Bana Nasoro, unazungumza vipi kwenye haya?
Kwenye hilo kwanza mimi napenda Simba waendelee kubaki hivi hivi. Kwa mimi hapa, kwa sababu mimi ujue Simba siipendi. Kwa hiyo mimi sina ushauri wa kuwapa Simba. Si ushaelewa? Mimi ushauri wa kuwapa Simba mimi sina. Kwa sababu adui yako muombee njaa. Uweze adui yako eti ukamwombea shibe. Si ushaelewa? Hilo kwa mimi siwaombei Simba chochote. Mimi nawaombea wabaki na wachezaji wao hivi hivi, au ubaya wao wanaujua wao. Mimi sina haja kujua ubaya wa Simba hata uzuri wa Simba. Shusha, ila kwanza nataka nimwambie ndugu yangu Kisugu kitu kimoja. Mimi na yeye tunajuana siku nyingi. Haya maneno ya kunizushia zushia sio mazuri. Kuna watu wengine hapa wanajua kweli. Kwa hiyo maneno haya awaambie umma kuwa sio sahihi.
Eh bana, hem safisha kwenye hilo ili tumalize.
Lipi tena?
Analozungumza
Sijui mimi nimezungumza nini?
haujui tena.
Mpaka kiasi kwamba anambia mimi nisafishe lipi?
Lipi la michango? La michango.
No comment.
Eh bana Dosa, tunamalizaje?
Bwana, tunajua kwamba mechi zimebaki mbili za ligi NBC 23 24. Kuna mechi ambazo zinahitaji kufanya maamuzi. Sisi kama wadau wa soka, mashabiki, tunataka kupeleka salamu kwa bodi ya ligi. Tunafahamu kwamba bodi ya ligi imekwenda kuingia ubia na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, mechi za Simba na Azam kama wataweza basi wahakikishe wanaweka muda mmoja siku moja, kama itawapendeza hili, kwa sababu tunaona kuna viashiria vya rushwa, tuna viashiria ambavyo vinataka kwenda kumnufaisha mtu fulani katika nafasi ya pili. Hatuwezi tukazungumza sana swala la rushwa, lakini kuna viashiria, tunazungumza neno viashiria. Kwa hiyo kama itawapendeza bodi ya ligi, nendeni mkakate hiki kipande, ndugu zangu wa Scope na Wizi Sport. Tunawaomba bodi ya ligi na TAKUKURU waende wakasimamia hii michezo miwili. Kuna mtu anakwenda kunufaika. Tunaona kuna mijadala mingi inaendelea. Bodi ya ligi imetoa ratiba ya uwanja, mechi ikafanyika Isamuhyo, lakini taasisi nyingine inakwenda kusema mechi yetu tunacheza Arusha. Ili jambo lina ukakasi. Kwa hiyo naenda ukapelekea salamu kwamba kama wameamua kuungana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, basi waende wakasimamia haki. Tunafahamu ligi yetu ipo nafasi ya 7 katika nafasi ya 6 wa ubora Afrika. Waende wakazingatia ili tunataka kuongezeka kwenda juu. Kama watabaki kuendesha mipango kama hii, ligi yetu itaendelea kudidimia.
Zanzibar. Kwa hiyo kama ndugu yangu ameomba taasisi iangalie mechi kwa nini imehamishwa kupeleka Arusha, pia taasisi nao angalie ile mechi kwa nini imetoka Karatu imekwenda wapi? Zanzibar.
Lipi unalo wewe kumalizia?
Mimi kumalizia kwangu, mimi kwa masuala ya kuhamisha mechi, mimi hayo siingilie hayo ya Dosa na bwana Kisugu. Ila mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi na shirikisho, hizi mechi zilizobaki, hawa marefa wetu hebu wachezeshe haki. Hebu zichezeshwe mechi haki, wafate sheria. Sawa? Tuache masuala ya kubebana bebana.
Hii topic itakuwa ngumu sana hapa nikimpa kipaza Mikoi Kisugu. Mimi niseme kwa leo hatuna tena la ziada kutoka kwa Dosa, Kisugu pamoja na Nasoro. Ilikuwa ni sesheni na asubuhi ndivyo tunavyozikamilisha hii leo.